Ruto akatoa amri huduma hizo baadhi zirudi ndani ya Mombasa. Kidogo ma CFS yetu yameanza kupata yale makasha ya mizigo. Vile vile hapo hapo katika maeneo hayo ambapo nyinyi zaidi huwa mnaangazia mambo ya ile refinery na mambo ya uchukuzi ama logistics. Vile vile kuna kitu kinaitwa special economic zone. Katika kuimarisha hiyo special economic zone ama free zone, kuna mambo mawili yatafanyika. Tutajenga kwa mapenzi ya Mungu, na tayari tumefika mbele sana katika kutoa kandarasi GK1 Dongo Kundu 1, na kutajengwa bandari mpya hapo Bath. Hiyo Bath imefadhiliwa kwa gharama ya bilioni 60, na tayari kuna kampuni ya Kijapani Toa ambayo inatamatisha kandarasi ili ujenzi uanze. Na sisi sio kujenga tu ambapo sisi tunataka infrastructure, lakini katika zile harakati za ujenzi, the process of construction, tutahakikisha tukiwa tumeshikana na viongozi wengine wa UDA kwamba kila Mkenya, wakazi wa Changamwe, wakazi wa Jomvu, wakazi wa Mombasa watakuwa wa kwanza katika kupata ajira na kuweza kuleta supply. Hakuna jambo kubwa katika kuleta mchanga, katika kuleta simiti, katika kuleta kokoto na nyingine. Hizi kandarasi zipatiwe makundi ya kina mama na ya vijana. Pale pale katika hiyo Dongo Kundu tayari tumepata ufadhili kutoka banki ya Kiafrika inaitwa Afrexim Bank ya bilioni 2 za Kiamerika ili kujenga kitu inaitwa on-site infrastructure. On-site infrastructure ndio hii hapo sasa tutaweka mabarabara mapya katika ile Dongo Kundu, tutaweka huduma za maji, tutaleta umeme ili tuweze kubolster ile production pale. Katika hizi kazi pia tunaangazia kwamba vijana wengi zaidi, kina mama na wengine kutoka hapa maeneo ya Mombasa West na maeneo ya Mombasa ndio wapate fursa ya kwanza kupata ajira hapo. Tunaangazia hapo sasa tuwalete watu watakaoweza kuja kufungua viwanda. Tayari Wajapani nafikiria Toyota wamesema watakuja kuanzisha ile manufacture ya magari, sio assembly, manufacture ya magari hapo. Tunataka Hyundai waje hapo kutoka Korea. Tunataka Mercedes Benz kutoka Ujerumani ije hapo. Tunataka Peugeot kutoka Ufaransa ije hapo. Tunataka viwanda vikubwa vikubwa, Nike na brands nyingine za kilimwengu waje hapo, waweke viwanda na wapatie watoto wetu na vijana wetu na watu wetu ajira. Tayari kumeanza ujenzi wa ile masala ya ile Lake Gas, not inaitwaje ile gas, Taifa Gas. Wameanza hapo ujenzi tayari, na kuna watu ambao tayari vijana wameajiriwa kutoka sehemu za Likoni, na tuna imani wakiendelea na ujenzi huo vijana wengi wataendelea kupata kazi. Hiyo ndio ile mambo, kwa vile Mombasa itakuwa ni msingi wa Kenya's economic revolution. Yale mageuzi ya kiuchumi tunayotafuta ndani ya Kenya yataanza kutoka Mombasa.